Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries.
There is God oh. Okay. God will see us. There is God. There is God in everything we are doing.
Jesus! Jesus! Jesus!
Hey, leo William. Yaani Gen Z mumegoma hadi William akaamua kudisband cabinet.
I say, what are you talking about?
Ameamua kudissolve.
That's good though.
Enyewe Gen Z ni hatari. Hakuna mtu ashaifanya hivyo.
Now that is a miracle. I can't accept that.
Wote nyumbani. Sasa hii wamenyamaza.
Mama we.
Hata Moses Kuria siku moja alisema twende tuchimbe mafuta yetu kama tunaona imepanda bei.
So, you say what again?
Sijui sasa hii tumkumbushe.
No, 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 no.
Inafaa tumkumbushe.
Ah, che.
Lakini hapo William amefanya kitu moja wagwan. Sasa inafaa William aingie kwa bunge.
Will you keep quiet?
Hizo komiti. Hawa akina Kimani Ichung'wah, Osoro.
Chai.
Wang'olewe kwa hizo komiti.
God will see us.
We do not care.
Kwa sababu those are among those people wenye walimess up president.
Mimi nilijua.
Na ni vizuri president ameanza kusikiza ground. Kwa sababu that will help him achieve his goals. Adeal mpaka na committees za bunge.
Enough is enough.
Atoe, abadilishe. Lakini hiyo maneno ya kutuambia ati anataka national government ikue na opposition ndani, hapo hapana. Tunataka opposition yenye iko strong.
Exactly.
Opposition yenye iko free ku oversight government. So kama opposition watamerge na government, then kazi itakuwa bure. Kwa sababu kama mko pamoja huwezi correct, huwezi kosoa mwenzako. But hapo pa kufire all the cabinet, ako sawa. Ako sawa, ako sawa. Ako sawa kabisa. Na inafaa endelee hivyo, achuje mpaka huko chini. Sai we waende. Kwanza mtu ni cabinet minister na bado anapiga siasa.